Bora hata wifi yangu tulivyoonana, maana kwenye simu nilihisi hatutomaliza haya mazungumzo. Nilikuwa na jambo hili wifi yangu nisaidie kwa kaka yako.
Niambie.
Yaani wifi yangu nampenda sana kakako Kidali. Nipo tayari hata kubadilisha dini kutoka kwenye Ukristo kuingia kwenye Uislamu. Naomba unisaidie kwa hilo kuongea naye. Sawa wifi yangu.
Yaani mwanaume wangu mimi nikuunganishe nikufanyie mpango wewe hakuoe.
Ina maana Kidali sio kaka yako ila ni mpenzi wako na wewe.
Mimi Kidali ni mpenzi wangu na kanitambulisha wewe ni dada yake. Sasa mbona unaniambia hivyo sikuelewi?
Alikuwa na maana gani sasa kunipatia namba zako? Mbona na mambo ya ajabu hivi?
Nenda
We Kidali,
Kuna nini?
hebu njoo kwanza hapa.
Oa vipi, mbona kama hivyo? Mmeniita hapa vipi?
Eh, tumekuita. Hivi Kidali, wewe si ulinitambulisha huyu dadako?
Na mimi pia aliniambia wewe ni dada yake.
Sasa hapa ni hivi. Kati ya huyu dada na yule nani unampenda? Nani una malengo naye?
Sio na Sio na yule. Sema hawa watatu, huyu, mimi na wewe, nani ana malengo naye? Tumalize utata hapa hapa.
Mnashangaza sana unajua. Oh, mimi sifagilii. Kuna kazi moja tunaelewa, labda nikaangalia michezo yake na kwa ajili pale. Shamba.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu sana. Baby. Mbele.
Da, kwako pazuri.
Sio. Ah, kawaida, lakini naona kwako kule ni pazuri zaidi ya hapo unajua.
Kwako pamezidi.
Au sio? Bwana, nimependa kusikia hilo.
Kweli.
Kabisa.
Niambie lakini.
Fresh wewe.
Wow.
Wow. Njoo mama. Nataka nile chakula changu. Napenda sana.
Ah, wewe.
Ah.
Halo? Nipo Kariakoo aise.
Hapo ndo Kariakoo hapo. Baby. Huyu nani?
Ah, ni mdogo wangu.
Mdogo wako? Kidali mimi mdogo wako?
Mdogo wangu bwana.
Kidali.
Mimi wewe.
Sasa baby, unataka mzangu nikamalizie wapi rafiki yangu?
Hamu? Hamu gani? Yaani nilikuwa nataka kuridhisha hela kwa staili hii? Hapana, siwezi, siwezi kabisa.
Vame. Vame.
Mbona uliondoka ukaniacha pale? Kwanza na ule dada nani?
Eti dada ni nani? Wewe si nimekwambia dadangu mwanangu, aone vipi sasa? Mbona unachanganya kichwa kina vitu vingi bana?
Na ndio kuondoka mimi unajiandaa la nauli.
Ah, sasa nauli sio shida. Nauli hapa na mama shika.
He, 500. Unanipa 500 Kidali.
Eti unanipa 500 Kidali. Wewe unaiona chukulia poa hiyo 500, au sio?
Hii 500 hapana magari ya wapi?
Ah, oh baridi nipatie 500 kama vipi? Hiyo 500, wewe si unapata gari moja tu na mtaani kwako bwana, mbona unanichanganya naye?
Kweli 500. Mimi sikia wakati kulipa 500 kweli. Da. Kutoka too much.
Dada mambo. Nakusalimia dadangu.
Poa.
Niseme tu dadangu, naonekana wako jinsi ulivyo nimevutiwa sana na wewe. Nahitaji wa mtu wangu kama utojali.
Ni mtu wako.
Yeah.
Niishi kwa mtu wa mtu. Afu mi demu wa mtu.
Sikia mwambie. Naamini kabisa uzuri uliokuwa nao huwezi kukosa mtu na wewe.
Acha maneno mengi basi, una hela.
Hela sio shida, mimi naomba unicheki contact zako nitakucheki. Hela naomba tumalize swala la hela.
Okay, kama una hela nakutajia namba.
Hela sio shida mamangu, hivyo ulivyo.
Kama una hela acha nakuachia namba, hela sio shida.
Ah. Alhamdulillah. Kwa hiyo uko tayari kunipa namba, si ndio? Ah.
Kama una hela lakini. Okota. Mwanaume gani umalaya umekuzidi mpaka unatembea na chupi za wanawake mfukoni? Nyo. Umekushuka. Ongea basi, tuko naongea, endelea. Ha. Mwanaume au nini wewe? Mwanaume una haya. He, nimemshuka nyie.
Hivi kwenye mahusiano yetu tuna muda gani?
Mwaka mmoja.
Tuna mwaka mmoja. Unajua kabisa fika tuna mwaka mmoja, si ndio? Tulishawahi kufanya mapenzi mimi nawe?
Hapana.
Kitu tunachokihitaji juu yako ukijui wewe. Kwa hiyo upenzi unakujaje yani hapo kati?
Ah, mambo ya mapenzi, mapenzi. Kwani lazima tufanye mapenzi jamani? Si tuna mahusiano tu.
Sikia, mimi sio nikusikilize kwa lipi wakati naolitaka mimi unakuwa unalielewa bwana wewe vipi naye?
Oa, iko hivi. Sawa, kile ninachokihitaji wewe ukihitaji. Hivyo tulia basi. Hivyo basi. Acha nifanye na wale wanaohitaji.